Na mimi kama mbunge mwenzenu naelewa sana matatizo ya waheshimiwa wabunge, madhira ya waheshimiwa wabunge, wapi panabana, na katika mambo muhimu yale ndo nitakuwa mstari wa mbele kabisa. Nafikiri tunaelewana. Na kwa waheshimiwa wa kutoka kambi ya upinzani najua sana kabisa mtaishi kwa raha bila tatizo lolote, hamtabaguliwa na mtafanya kazi yenu vizuri. Kwa Watanzania wapa matokeo mazuri sana, na mwisho wa siku watakubali kwamba nimewatumikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, naomba kura za wajumbe wote, kura ya
Huyu anayejieleza sasa, maana sasa hivi atageuka kuwa bosi wangu, kwa hiyo na mimi nataka kusimama. Nakushukuru sana kwa maelezo yako. Sasa ngojeni kwanza, mimi ndio mwenyekiti.
Hakuna.
Mheshimiwa Aida, mbunge wa Nkasi.
Mheshimiwa mgombea, najua nafasi unayoiomba ni nafasi ambayo ulikuwa nayo mimi ninayokuuliza swali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgombea atuambie wabunge ambao tunategemea kumpa imani. Bunge hili unategemea kuonyesha kipi machache ambayo yalitokea kipindi kilichopita? Asante.
Nkasi Kaskazini kwa swali lake zuri. Kwanza nianze kwa kumpongeza, maanake amemshinda rafiki yangu Ali Kesi. Kwa wamekutana kweli. Kwa hiyo hongera sana. Nimhakikishie, na nilisema katika maelezo yangu, lakini niwahakikishie wabunge wa CCM ambao ni wengi hapa.
Wahusika, anza kugawa karatasi kwa waheshimiwa wabunge kwa ajili sasa ya kupiga kura. Fanyeni hima. Waheshimiwa wabunge, naomba muangalie kwa makini. Hayo makasha yamewekwa mbele ili muweze kabisa wote mtaona. Hebu unyanyua juu ili waheshimiwa waweze kuona. Nadhani mmeshuhudia. Basi anza kugawa karatasi za kupiga kura.
Ya wafanyakazi watakaokuwa wanazunguka kukusanya zile kura za wabunge na hatimaye basi zitawekwa katika yale maboksi na baadaye basi zoezi lile la kuhesabu. Wakati mwenyekiti sasa anayesimamia shughuli hii, mwenyekiti wa muda William Lukuvi akimaliza kuzungumza pale, katibu wa bunge yeye ambaye ni msimamizi sasa wa uchaguzi huu alilieleza bunge kwamba ule mchakato wa kuleta au kuchukua fomu za kuomba ya watu walijitokeza, kwa mmojawapo akiwa ni Bonaventura Ndejenga.